Unahitaji nini?
Miwani, nimeambiwa nafaa kwenda kwa ofisi nichukue miwani.
At a cost of how much?
Around 45 to 5,000.
By the look of things.
People are here, yeah. Yes. The need is very high here, especially the Bondeni location we have chose because of that thing actually, because there are so many people here. They are looking for a medicine called Actal and Panadol.
Tuko naye kiongozi mmojawapo ya wale ambao kwamba wanaongoza hafla hii na ambaye atatueleza mengi kuhusiana na hafla hii ya matibabu hapa Bondeni. Nimpishe tu ili atupe maelezo kamili. Karibu sana.
Asante sana. Kwa majina naitwa Saidi Musa Karugia, ni mzaliwa, mlelewa na mwenyeji wa hapa Bondeni, ni kijana wa area. Leo tuko hapa ndani ya Bondeni Medical Camp. Bondeni Medical Camp imefanyika kupitia nguvu za marafiki na urafiki bora ambaye sisi tumetengeneza ndani ya Nakuru. Tuko hapa leo chini ya udhamini mkuu wa Bloom Hospital ambayo ni hospitali iko hapa Nakuru. Tumeshirikiana pia na Lions Menengai Nakuru, ni kati ya wadhamini wetu. Ndani hapa tuko na mkono ya area MCA Mheshimiwa Fadhili Hamisi Msuri. Hapa tuko na mkono ya Mheshimiwa Maina wa Kabura, na hapa ndani pia tuko na mkono ya mbunge wetu Mheshimiwa David Gikaria ambaye anaenda kukuwa senator 2032. Bondeni Medical Camp imeletwa kwa sababu kuna need ya kukua na medical issues. Kuna medical issues mingi ndani ya jamii, na hii inaitwa Bondeni Medical Camp kwa sababu inafanyika Bondeni, lakini tunahudumia watu kutoka Kivumbini, tunahudumia watu kutoka Flamingo, watu wengine wametoka Mzee Wanyama, kuna watu wanatoka Lanet wako hapa ndani ya hii crowd. Na unajua health ni one of the most important pillars ya serikali kuu ya Mheshimiwa William Samoei Ruto na pia serikali ya county chini ya usimamizi wa mstahiki Gavana Susan Kihika. Sasa hii kitu ambayo tunafanya, tunajua serikali inashughulikia watu wengi sana na kuna hiyo gap kidogo ambayo serikali bado inajaribu kutafuta mbinu ya kuzitatua, lakini tukikuwa na urafiki mzuri na tuweke nguvu kama hizi na tuweke urafiki na institutions za health kama Bloom, tupate institutions zingine zifuate njia ya Bloom, tutaweza kushughulikia wananchi wengi sana kwa hizi mambo za kiafya. Na ndo maana sisi tuko hapa leo. Ukiangalia nyuma yangu iko kina mama zangu, iko nyanya zangu, iko wazee wangu hapa, watoto pia wanashughulikiwa hapa chini ya udhamini wa Bloom Hospital, Menengai Lions Nakuru na viongozi wetu ambao nimekutajia. Leo hapa watu wanatibiwa magonjwa yote, inaangaliwa hapa, unapatiwa dawa hapa. Wale ambao wanahitaji further treatment, ukimulika hapa nyuma yangu kuna desk hapa ambayo inawafanyia booking. Tunafanya booking ambao wataenda Bloom Hospital. Mimi mwenyewe nitaongozana nao tuende wafanyiwe further assessment. Kama wanahitajika surgery chini ya udhamini wa Bloom Hospital watapata surgery bure. Kwa hivyo inamaanisha uongozi tu si lazima ati tunawekea mizigo wale ambao wako kwa kiti kwa sasa. Tusiwekee mizigo mengi. Kama wewe uko na marafiki ambao wanaweza kushika mkono na uweze kuleta jambo kama hili katika community yako, tafadhali fanya kusaidia jamii. Hiyo mengine itakuja huko mbele, kwa sababu kama utawacha jamii wa magonjwa yawaathiri, jamii itadidimia, hizo numbers hazitakuwa, alafu kina nani watakuchagua? Kwa hivyo kwanza inafaa tunaanza kuhakikisha jamii zetu ziko na afya bora, wamekaa kwa uzuri na tuna maelewano mazuri na urafiki bora, ndo kuenda hapo mbele jamii sasa itakaa iangalie iseme tunaona kitu fulani, tunaona jambo fulani. Kwa hivyo hii maneno kama hii tunasema isikuwe ndo ya mwisho. Wale wengine hospitali zingine ni mingi ambazo ziko hapa Nakuru, tunaomba, na unajua sisi hatufanyagi vitu peke yetu, Kama sisi ikikuja kitu tunajitaga watu wa downtown, watu wa ghetto. Ndio unaona kila kitu yenye tunafanya tuna incorporate mandugu zetu kutoka Kivumbini, tuna incorporate mandugu zetu kutoka Flamingo Ward. Hizo zinachukua area ya Lakeview na area ya Kimathi, huku Kivumbini, Kisulisuli, Kambi Somali, YMCA, Canyon, Manyani, Buru, wote wanakuja hapa kupata matibabu. Na sisi tunasema pia tunarudisha shukrani kwa nyinyi watu wa media, kwa sababu nyinyi pia mmekuwa mkitusaidia sana kueneza maneno kama hizi, kwa sababu mnachukua muda wenyu, mnachukua resources zenyu na mnafuatilia mambo kama hizi ili kupeana information pale nje kwa jamii. Na hii ni kitu ambayo mimi kufanya kwanza, it's personal, touching personal to me, kwa sababu in every table I sit, my people come first. The ghetto community, ndio unasikia watu wa Bondeni, Kivumbini, Flamingo, they come first. Everywhere I go. Nikikaa kwa meza na governor nalilia watu wa ghetto. Nikikaa na Mheshimiwa Gikaria nalilia watu wa ghetto. Nikikaa na Fadhili Msuri nalilia watu wa ghetto. Nikikaa na mheshimiwa wangu Mheshimiwa Wakabura namwambia watu wa ghetto, kwa sababu hawa ndo watu ambao wamekuwa wanatumika vibaya. Kwa hivyo sisi we are here to change the narrative that community can be served. Communities can be served, and I insist, communities can be served. Capacity yako haijalishi ni gani. It just has to come from the heart for you to serve your people, for you to take your time, go sit with people in boardrooms, tell them what you wish and prefer for your people. Waambie afya, waambie mambo ya elimu, waambie mambo mengine. Ni it just has to come from you, from the heart. Na hizo zingine huko mbele zenye watu wanasema zitajipanga, kwa sababu muda inakuja na vitu zitajipanga. Saizi tufanye tu mambo ya kusaidia jamii. Wakati ya siasa ikifika, sisi ni wanasiasa, tutafika kwa siasa, mtatuona, tutakuwa kwa uwanja kama vile tumeshatangaza huko nyuma, tutakuwa katika kinyang'anyiro ya kiti ya Biashara Ward na tutapatana kwa siasa.
Labda pengine kwa mtazamo wako na katika kule kuchunguza tu, kwa wale ambao kwamba wanakuja kupata matibabu hapa, ni magonjwa yapi ambayo unafikiri au katika uchunguzi wako umegundua ya kwamba yanaathiri watu wengi, au kwa kuongeza ni watu gani ambao kwa mtazamo wako wanaathirika zaidi? Kwa sababu kuna watoto, akina mama, kuna wazee, kuna vijana, watu gani haswa?
Hapa kuanzia tuanze saa 3 kamili tumeanza, na saa hizi nafikiria ni kama saa 5, saa 5:30 tumefika kutibu. Kwa sasa tumeshafika watu takriban 100, lakini wale wengi ambao wanafika hapa wengi ni wazee, wako na shida ya macho ambayo ndo priority kuu ya Bloom Hospital. Kuna wazee wanatibiwa hapa, kuna shida za mifupa. Kuna watu wanakuja kuna matatizo ya gesi zinawasumbua tumboni. Tuko na akina mama wetu wako na issues za akina mama. Majorly hizo ndo vitu nne ambazo zinaangaliwa sana na watu hapa wamepata matibabu. Mambo ya macho, mambo ya gesi, mambo ya tumbo na uzee, na kuna hizi magonjwa manageable hizi kama kisukari, kama pressure pia ziko hapa na wamekuja na wanaangaliwa. Ndio.
Labda pengine kuna mpango wa wahusika kuwa na kikao na wananchi, hususan kwa sababu ya kuwapa education au maelezo zaidi kuhusiana na yale magonjwa ambayo yanatukumba sisi kama wananchi, ili kuweza kujua jinsi ya kujizuia.
Ndo kuanza, tumeanza. Hii ni an engagement that will not end here. Ndo tumeanza. Tumesema tuanze kwanza kuangalia yale matatizo ambayo yanawakumba watu wetu. Tukishaangalia matatizo yamekumba watu wetu hapo mbele, kwa sababu tumesema ni engagement, my proposal nimepeleka ikuwe quarterly, baada ya kila mwezi 3 tukuwe na kitu kama hii, na tutaangalia kama wakati huu tunafanya medical camp, the next time tutakuja tuta combine maybe medical camp na hiyo health talks Tuseme tunaweza kuwa na tuchague specific kama health talks to ladies, akina mama wetu, alafu wakati mwingine kota ingine tukijaliwa na Mwenyezi Mungu tufanye hiyo medical camp na health talk kwa akina baba zetu. Kwenda mbele tutakuwa na engagement mingi, na pia tutaomba the more tunakuwa na shirika za kiafya, mahospitali na well wishers, the more tunakuwa nao on board, the more watu wetu watapata hizi elimu na pia matibabu. Ndio.
Naam, labda pengine kwa sasa baada ya hapa tutarajie lini katika mpangilio wako kupata huduma hii kwa mara nyingine hapa Bondeni?
Kwa mtazamo wangu, niko kulingana na ratiba ya wadhamini, tutaketi chini. Mimi ningeulizwa, ingekuwa ni uwezo wangu mimi kama Saidi, mimi ningewafanyia watu wangu kila mwezi tungekuwa na medical camp, lakini kwa sababu kuna resources zinahitajika hapa, kuna doctors allowance, kuna lunch, kuna vitu zingine hapa logistics, kama kuna vijana wa kupanga hapa na nini, hema na nini, so ni resources zinahitajika. So the more tunapata marafiki, the frequent the medical camp itafanyika, na si lazima ikuwe hapa Bondeni. Hata mimi mapenzi yangu ni kuwa the next medical camp maybe niweke Kivumbini ama niweke pale Flamingo Ward, ni watu wetu wote. So the more we have people on board, the frequent it will be. Yes.
Thank you so much kwa sababu umetangulia kulijibu swali langu manake kwa sababu wale ambao kwamba wanatoka Kivumbini, sehemu za Manyani, wale ambao wanatoka mbali, labda pengine wangejiuliza ya kwao itakuwa lini, lakini kwa sababu umekwisha lijibu hilo, nafikiri nitakomea hapo kwa sasa. Niseme asante sana. NLS 254 tunaendelea kufuatilia kwa karibu, hususan kusambaza habari ambazo kwamba zinawafaidi wananchi wetu kila siku.
Kwa hivyo tutawaambia pale kwa mtandao wa kijamii Facebook, Instagram, TikTok, na cha muhimu sana ni pale YouTube. Twendeni to follow NLS 254 tafadhali. Asanteni sana na karibu tena Bondeni Medical Camp.
It's okay? Okay. My name is Rani, the founder of Rani Ramchandani Foundation and the current president of Lions Menengai. Today we are here at Bondeni Msalabaa ground here to assist people with ENT services, eye screening, urology services, gyno services, free of charge. We are the one who are hosting today the Bloom Hospital here together with the area leaders. Yes, and the need is high. We can see the number is high, so we are assisting them with free of charge, free medication. Yes.
Now, apparently, what do you say you've covered since morning?
Okay, we are seeing the more patients are for eye screening and the kids, the way under Rani Ramchandani Foundation, we are registering the people, the one they need mobility devices. So far, we are registered 6 people for mobility devices, including wheelchairs and crutches.
And apparently, what are your future plans depending on such initiatives?
Yes. Okay, we want our community to be healthy because there are so many diseases going around. So we just want to start with the basic camps in different, different locations with the good hospitals partnering with us. And from there, we can follow up if anyone have any serious medication need or whatever, we'll be following up and we'll be sponsoring those surgeries. Yes.
Apparently, what is your feeling towards the patients here? Do they trust you
Yeah, the way people are here, yeah.
by the look of things?
Yes, yes, yes. The need is very high here, especially the Bondeni location we have chose because of that thing actually, because there are so many people here, they are looking for a medication called, a medicine called Actal and Panadol. So you can feel that need the way they are. Yes, yes. So we are helping them with those medicines.
And apparently, maybe a word of maybe I'm thinking loud. You should also plan to have a medical, not really a medical exercise, but a camp that will be used as a platform To educate them?
Sure, sure.
Yes, because at least they need to know more about what they go through.
Yes, yes. Okay, maybe in that we need our help from county government as well, our CHPs as well. We can sit together and we can work on those medical camps and training camps as well.
Okay.
Yes, we are ready for that.
What else would you like the entire world to know about Team Rani?
Oh, that one he can say nicely.
Okay, for us, I think is the best thing is, okay, my name is Alano Cheng, a member of Team Rani.
Name?
Yes. So, first of all, for us, at least it is to make sure that people knows through helping people, those in disability, and even also we have targeted going to the schools. We are doing school programs where we donate books to those schools, and also doing the girls talk with them about the GBV. You know, that has been a very, especially when you see right now in the community. So that's our aim target, is to help the community so much.
Okay.
Yes.
That is a very brilliant plan that you have. Maybe where are you located? Because many of these people down here may love to know where you're located. Yes.
Okay, we are located in Nakuru. We are always everywhere.
Specifically where?
Everywhere. We are everywhere. Everywhere. Whenever you call us, we just come there and deliver everything. Yeah.
Also, you also do home services.
Yes, yes.
Okay.
That's why our slogan is, we serve. Yes.
A good one.
Yeah.
Thank you so much. Thank you.
You're welcome.
It was not much.
Yeah.
Thank you for your time.
Thank you.
That was Rani Ramchandani Foundation. Haya, jambo, uko salama?
Poa, niko poa.
Sasa napenda utuambie jina lako, alafu utuambie kwa nini uko hapa.
Kwa majina naitwa Misha Maina na leo tuko hapa mtaa wa Bondeni. Kulikuwa na free medical checkup ya macho and kila kitu. Nimekuja kutibiwa kwa sababu nakuanga na shida ya macho and as you can see watu ni wengi, watu wamekuja kwa wingi and watu ni friendly sana and wana work very fast.
What is your experience kutoka kwa wale madaktari au wauguzi ambao umehusiana nao kwa karibu?
I think wako experienced enough ya kuwork kwa field.
Naam. So what do you suggest about your test? Umeridhika?
Yeah, I'm good.
Haswa ulikuwa unahitaji nini?
Miwani, nimeambiwa nafaa kwenda kwa ofisi nichukue miwani.
At a cost of how much?
Around 45 to 5,000.
Which to you is affordable?
I think it's more affordable.
Okay. Now labda pengine wito wako kwa hili ambalo limefanyika hapa Bondeni. What is your suggestion?
Na suggest wakwange watu wajitokeze, wakuje watibiwe and pia nimesikia Thursday watakuwa Medhonge. Watu wakuje waangaliwe cervical cancer na breast cancer.
Good. Now, labda pengine ungependa huduma kama hii iwe inafanyika kila mara hapa Bondeni?
Kila mara.
Kama mara ngapi? Kulingana na wewe.
Ikiwezekana mara mbili kwa wiki.
Kwa nini?
Kwa sababu saizi hakuna watoto, watoto si wengi, watoto wako shule. Saizi unaona tu ni wa mama na wazee ndo wanakuja. So wakiweza kuja Saturday ama Sunday at least.
Oh, watakava watoto.
Yeah.
So kwa nini umependekeza mara mbili kwa wiki? Labda pengine una sababu.
Hapana, sina sababu.
Labda pengine umegundua kwa sababu ya wingi wa watu, watu wana matatizo, ndio maana ukapendekeza mara mbili kwa wiki.
Yeah. Yes.
Haya, asante. Asante kwa muda wako na karibu. Wako, alafu tuambie kwa nini uko hapa.
Mi naitwa Fatuma, nimekuja tu kutibiwa. Sasa nafurahia hii nini huduma vile imeletwa huku, inatuokolea juu hatuna mapeni ya kwenda mahospitali kubwa kubwa. Sasa ukipata hiyo dawa kidogo inakusaidia.
Pengine labda kwa maoni yako, huduma hii ya matibabu hapa Bondeni ungependelea iwe inafanyika mara kwa mara?
Tungependelea sana ambapo baada ya wiki wanakuja wanatutibu, tunaendelea tu na maisha hivyo.
Naam.
Labda pengine kwa faida ya wale ambao kwamba ni watazamaji, wewe unaishi hapa Bondeni?
Eh? Mi naishi hapa.
Naam. Asante.
Naishi hapa. Lakini shida ingine, kuna wamama ambapo hawatembei, wako kwa manyumba, hata tunashindwa tutawabebaje tuwalete huku.
Naam. Okay, kwa hivyo hiyo ndio hoja yako. Labda pengine kwa wale ambao hawawezi wakajifikisha hapa, kutafutwe njia mwafaka ya kuwafikisha hapa ama?
Ehe, kama ingewezekana kunatoka hata kama kuna peana madaktari wawili wanaingia kwa ile nyumba, wanampima ule mama, wanajua shida yake ni nini, wanampa dawa.
Naam. Naam.
Sasa hapo atasaidika, lakini sasa kwenda kumtoa kwa nyumba hatuwezi.
Naam. Asante sana mami kwa muda wako.
Shukrani.
Haya.
Kwa majina ni Aisha. Nimekuja kutibiwa mtoto wangu asikii poa na kupata madawa.
Naam. Labda pengine kufikia hapo ulipo sasa umesaidika?
Nimesaidika tena sana. Nashukuru sana.
Naam. Maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa hapa Bondeni?
Ni watu wakuja watibiwe, madawa ziko, watapata.
Kwa hivyo wewe unaondoka na dawa zako za mtoto wako hapa hapa. Labda pengine ujumbe wako kwa wale ambao wameleta hafla hii ni upi? Wale ambao kwamba wamehusika kuleta matibabu haya.
Wametusaidia sana juu kuna place hosi zingine ungeenda ukose dawa, lakini hapa dawa ziko kila kitu, haukosi.
Naam. Naam. Madaktari ambao kwamba wanawahudumieni nyinyi wakoje?
Wako poa, ni wako polite, hawayuko rude, wanakutibu vizuri tena sana mpaka una feel uko free kuongea nao.
Sawa. Asante, kila laheri kwa mtoto na apone. Haya, shukrani.